Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ninakutenganisha na hiyo hofu kwa jina la Yesu. Ninakutenganisha na mashaka kwa jina la Yesu. Ninakutenganisha na maumivu kwa jina la Yesu. Ninakutenganisha na mahangaiko. Mioyo mingine imebeba mahangaiko. Adui anakuchezea, anaweka mahangaiko ndani ya moyo wako, na ndio maana hautulii mahali pamoja. Umekuwa ni mtu wa mahangaiko mengi sana. Unaenda huku unarudi huku, unashika hiki unaacha, unashika hiki. Umekuwa ni mtu wa mahangaiko mengi kwa sababu adui anacheza na utulivu wako. Adui anacheza na utulivu wako, ule utulivu ambao adui ameuondoa kwenye maisha yako. Ninakutenganisha na mafarakano, ninakutenganisha na usumbufu wa kipepo, nakutenganisha na usumbufu wa laana, usumbufu wa kila namna unaoletwa na adui kwenye maisha yako. Ninakutenganisha nao, ninakutenganisha nao sasa, ninakutenganisha nao sasa, ninakutenganisha nao sasa, nakutenganisha na kila mausumbufu ambayo adui anayaleta kwenye maisha yako. Hakuna utulivu kwenye ndoa, hakuna utulivu kazini, kwenye biashara, mahusiano, hakuna utulivu mahali popote, kwenye afya. Uponyaji unakuja, magonjwa yanarudi, unafaulu, unafeli, hakuna utulivu kwa namna yoyote. Ninakutenganisha na kila usumbufu, nakutenganisha na kila usumbufu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninakutenganisha sasa, ninakutenganisha sasa na kila usumbufu wa giza, kila usumbufu wa giza, chochote cha giza ambacho kinayasumbua maisha yako, ambacho kinatawala maisha yako, ambacho kinaongoza maisha yako, zile madhabahu za kipepo ambazo zinaleta usumbufu, uwe na mahangaiko mengi, wamecheza na nyayo zako, wamechukua nyayo zako, wanakusumbua kwenye nyayo zako, wanaondoa utulivu kwenye maisha yako, ukawe ni mtu wa mahangaiko sana, ukawe ni mtu wa kuzunguka sana, na hakuna jambo ambalo unalipata, hakuna jambo ambalo linafanikiwa kwa namna yoyote ile. Madhabahu za giza ambazo zimecheza na maisha yako, zimekuondolea utulivu na kuleta masumbufu kwenye maisha yako, katika jina la Yesu Kristo ninatangaza utulivu, ninatangaza utulivu, ninatangaza utulivu. Naitangaza amani ya Bwana, naitangaza amani ya Kristo, na utangaza utulivu ndani yako, na utangaza utulivu ndani yako, na utangaza utulivu ndani yako, na utangaza utulivu ndani yako. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Pokea utulivu wa Bwana, pokea utulivu wa Bwana, pokea ndani ya moyo wako, pokea amani ya Kristo, pokea ndani ya moyo wako, pokea ndani ya maisha yako, pokea ndani ya maisha yako, pokea ndani ya maisha yako. Hata kama familia ina mafarakano, amani ambayo Bwana anakupa utaisambaza kwenye familia yako. Amani ambayo Kristo anakupa saa hii utaisambaza kazini kwako. Amani ambayo Kristo anakupa utaisambaza ofisini kwako, unaipeleka majumbani, unaipeleka kwenye familia, unaipeleka kwenye ukoo. Amani ambayo Kristo anakupa unaipeleka kwa watoto, unaipeleka kwenye ndoa yako, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Najisikia kumwombea mtu ambaye hana utulivu. Najisikia kubaki hapa, najisikia kubaki hapa kumwombea mtu ambaye hana utulivu ndani yake. Na wewe mwenyewe unajiona kabisa sina utulivu. Hata wewe unajiona kabisa huna utulivu, hauna utulivu. Ni mtu ambaye una mahangaiko mengi na mahangaiko yasiyo na faida. Una mahangaiko mengi yasiyo na faida, una ubize mwingi usio na faida. Na shetani kupitia madhabahu zake za giza amekuwa akicheza na watu wengi sana, amekuwa akitesa watu wengi sana, kuhakikisha anawatolea na kuwaondolea utulivu kwenye maisha yao. Anautoa utulivu, anaweka mahangaiko, anaweka mahangaiko. Unajikuta ni mtu wa mahangaiko sana, unajikuta ni mtu wa mahangaiko sana, unahangaika sana kwenye maisha, una mizunguko mingi kwenye maisha na hakuna kitu ambacho unafanikisha. Umekuwa ni mtu wa kugusa vitu vingi sana. Listen to me. Umekuwa ni mtu wa kufanya vitu vingi sana, na shetani anakuchezea hapo kwa sababu anajua ukifocus na vitu vichache utafanikiwa. Anakuletea makorokoro mengi. We ni mtu ambaye unataka kufanya kila kitu, we ni mtu ambaye unataka kujishughulisha na kila kitu. Analeta masumbufu kwenye maisha yako, hauna utulivu kwenye mahusiano. Ni mtu ambaye unatoka hapo unaenda hapo na mahangaiko mengi, unazunguka unazunguka kwa kila mtu, unaingia kwa huyu unatoka kwa huyu, unahangaika sana kwenye maisha yako, kwenye eneo la mahusiano. Adui ameweka masumbufu ili usiwe na utulivu, ili usiwe na utulivu, ili usiwe na utulivu. Anacheza na akili yako ili usiwe na utulivu. Kuna mtu anatakiwa kupata deliverance. Kuna mtu anatakiwa kupata ukombozi kwenye hili eneo. Kuna mtu anatakiwa kupata ukombozi kwenye hili eneo. Kuna mtu anatakiwa kupata ukombozi, na as I speak right now, ninapozungumza saa hii, kuna nguvu za Mungu ambazo zinashuka kwako. We mtu ambaye umekuwa na mahangaiko sana, mtu ambaye umekuwa na mahangaiko, una ubizo usioeleweka, una mahangaiko yasiyoeleweka. Yuko mtu anahitaji huu msaada, yuko mtu anahitaji huu msaada, anahitaji huu msaada. Katikati ya utulivu Bwana anatenda kwenye maisha yako. Katikati ya kutulia anasema mtatulia. Katikati ya kutulia Bwana anatenda kwenye maisha yako. Kama ni wewe, connect na madhabahu.
Anza na mimi, anza na mimi Yesu,